Wa Simba, habari yako?
Hey, kwema vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Namshukuru Mungu. Alhamdulillah, karibu sana.
Sawa, jambo la furaha Young Africans kufungwa kwa upande wako kama mshabiki wa Simba, si ndio?
Of course mashabiki wengi wa Simba tumefurahia kuona Yanga adondosha alama, amefungwa na Azam, si ndio? Lakini ukiniuliza mimi, siku zote mimi niko tofauti na mashabiki wote wa Simba.
Kivipi?
Si lengo letu kubwa tukumuitaka Azam, si tulimhitaji Yanga. Yanga ilikuwa ndio kiu yetu. Sababu Yanga ametufunga mara nyingi. Nataka tujiulize. Lakini kitendo cha kuja Azam, of course ya Azam ukiniuliza mimi nitakwambia Azam alikuwa na shobo. Kabisa, kabisa.
Ni kama vile amewakimbia Young Africans.
Kabisa. Mimi nilikuwa namtaka Yanga. Yanga ametufunga almost mara 6 mfululizo. Hili jambo mimi ukiniuliza mimi limeniumiza sana. Na ndio maana mimi nilikuwa namtaka Yanga ili Yanga niweze kufanyaje? Kujiuliza. Kitendo cha kuja Azam, Azam amedandia gari kwa mbele. Hii show haiwezi. Hii show ilikuwa inamhusu Yanga.
Show yako wewe maana yake ya Lakini tuzungumzie mchezo wenyewe.
Ya kabisa, kabisa.
Of course kama Azam walikuwa na mchezo bora wa hapo jana, unaweza ukasema hivyo, maana yake walianza kutangulia kwa bao moja, baadaye wakaja kupindua, then dakika za jioni wakaja kuscore bao la mwisho ambalo limewapa nafasi ya kuelekea hatua ya fainali. Kwako wewe unaweza ukauona kwamba ubora wa Azam kwa mchezo wa jana?
Jana Azam, hebu kwanza kabla ya kuisifia Azam, hebu tumtaje huyu Florent Ibenge. Huyu ni kocha bora kabisa. Huyu kocha kwa namna moja nyingine ameenda kuiangalia safu ya ushambuliaji wa Yanga, akamsoma vizuri Pacome Zouzoua, wakina Depu, wakina Allan Okello, nimeona jinsi gani walivyodhibiti mpaka Yanga wakashindwa kupita kati. Kulikuwa kuna Himid Mao na yule Faisal Salum. Walikamata kiungo vizuri, waliwazuia kwenye mstari wa katikati, Yanga ikabidi watumie pembeni. Ndio maana nasema huyu Ibenge ni kocha bora, ameisoma vizuri Yanga akaiheshimu. Yanga unapoiheshimu, unapoamua kupaki basi, ukatumia counter attack, unauliza maswali magumu, Yanga wanakuwa wanakosa majibu. Na ndio maana natumia fursa hii kuambia huyu Florent Ibenge ni kocha bora. Unapotaja kocha bora huwezi kuacha ile jina. Florent Ibenge jana alifanya kazi yake kutukuka kabisa. Kwa ushindi wa jana mimi nampelekea huyu kocha Ibenge, aliweza kuwadhibiti Yanga.
Florent Ibenge umemzungumzia, ni moja kati ya makocha wakubwa barani Afrika. Ni moja kati ya sababu alioifanya kumuingiza mtu ambaye aliscore bao la pili. Unamzungumzia amini yule beki Lameck Lawi. Ubora wake unaweza ukadhihirishwa na matukio aliyofanya kwenye mechi ya jana.
Kwanza kwa goli la jana, magoli ya jana ambayo alifunga Azam, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hakuna ufundi wote ambao uliotumika, magoli ni ya vichwa. Japo mimi nawapongeza Azam kwa kuweza kuizuia Yanga, lakini ukiniambia kwamba kwa magoli yaliyofungwa, hakuna magoli ya ufundi. Unaweza kuona magoli ya kona, magoli ya kona hayana ufundi. Umeona? Kwa hiyo so far mimi nitampongeza kwenye ngo gani Ibenge kuweza kuwazuia Yanga, kutengeneza mpango mkakati madhubuti, kuweza kuwazuia vizuri Yanga, kuweza kuto kuwafunga. Kwanza Azam alimuheshimu Yanga, bila kumheshimu ilikuwa kuna kiama kinamkuta, lakini aliweza kuwazuia. So far wakajitahidi kwenye set pieces ndo akapata magoli.
Ukisema hana ubora, ukitazama bao la kwanza la Himid Mao Mkami, assist inatoka kwa Jean Gita, kichwa kinaelekea kwa Himid Mao mfungaji wa bao. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanywa mazoezini.
Of course kwa aina moja au nyingine, hebu kuna namna fulani Azam waliweza kuwawini hawa Yanga kwa upande kuliko kwa Kibwana Shomari. Sababu tuliona kwamba ule nani ule Idinado aliweza kumdhibiti vizuri Kibwana Shomari, sofa akapiga ile cross wakapata goli. Lakini hebu kwenye ukweli pia tuzungumze ukweli.
Ndio.
Unapoizungumzia Yanga, Yanga jana, ndio maana nakwambia mimi ushindi wa jana naupeleka kwa Florent Ibenge. Aliweza kuwazuia Yanga, aliweza kuzuia kiungo cha Yanga, hata yule Pacome hajaonekana, Max hajaonekana. Wakati Max mchezaji hatari wa Yanga ni Max ambaye huwa anatembea, anapita nyuma safu ya mabeki ya timu pinzani kuvunja ule mstari wa katikati. Lakini ndio maana nakwambia Florent Ibenge jana alifanya vitu vyote alivyofanya alifanikiwa. Lakini kwenye creativity, utengenezaji wa nafasi nao pia Ibenge hakufanya ipasavyo. Kwa sababu hakuna nafasi ambayo unasema hii ni hatari ambayo Ibenge alitengeneza. Ila nitampongeza kwa kupata magoli ya set pieces.
Sawa, lakini kwa mantiki yako maana yake kama kungekuwa na fursa kutoa mchezaji bora, amini man of the match, basi angeibuka Florent Ibenge.
Florent Ibenge amecheza vizuri. Yaani kwamba ni kocha bora. Ndio maana nasema huyu ni kocha bora. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli, ni kocha bora, ameheshimisha Azam. Tokea ujio wake Azam imebadilika na Azam inafanya vizuri.
Sawa. Tuzungumzie sasa kwa upande wa Young Africans. Kiwango alichocheza jana kwa upande wako unaona ndio kiwango chao, pengine labda walizidiwa ubora kwa namna moja ama nyingine?
Kama nilivyokuambia awali, kwanza Azam waliweza kupaki basi kumdhibiti Yanga. Lakini so far hebu kwenye kweli vile vile Hebu tuzungumzeni, siku zote mimi niko tofauti na mashabiki wengi. Jana Azam kumfunga Yanga ni sawasawa na kunguru kumnyia binadamu.
Kivipi?
Kwamba alibahatisha, ni bahati tu. Kunguru anapomnyia binadamu sio kwamba ana shabaha au sio kwamba ni anajua kulenga, huwa inatokea ni bahati. Na ndio maana nasema Yanga afungwi mara mbili. Yanga afungwi mara mbili. Na Azam na Yanga ni sawasawa na baba na mtoto ama mvulana na mwanaume. Nimeona mashabiki wengi wa Yanga wanalalamika, wengine wanaongea maneno. Niwaambie tu, kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwa inatokea. Lakini kwamba hata ya Azam mwenyewe kumfunga Yanga sio kwamba wametengeneza wamewazidi sana Yanga, hapana. Ni makosa tu madogo madogo, set pieces, ndio maana Azam wamepata matokeo. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia Yanga afungwe mara mbili. Hata statistics, takwimu inaongea. Yanga anapopoteza mechi hususan katika hizi dabi, Yanga mechi inayofuatia huwa anashinda. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaongea sana, wanaibeza Yanga. Hebu waambie Yanga huwa haifungiki mara mbili. Of course Yanga haifunguki mara mbili. Yanga inaenda kumziba mdomo Azam Zanzibar.
Sawa, tumalizie na CRDB kwa mchezo wako wa finali dhidi ya Azam. Unaona ukiweza kutoa kombe mbele yake Florent Ibenge?
Unapoizungumzia Simba na nani hawa Azam, na ndio maana kama nilivyokuambia awali, hii show Azam ilikuwa imuhusu. Hii show sisi tulikuwa tunamtaka Yanga.
Show gani?
Azam tutamuonea. Azam ana ubavu wa kucheza na Simba. Unaweza kuona Simba sasa hivi jinsi ilivyo, kuna Libasse Gueye, kuna hawa wachezaji bora kina Chama, Chama anatengeneza nafasi, Neo Maema anatengeneza nafasi. Unaweza kuona nani huyu Oura, unaweza kuona huyu pia hata akianza muda mwingine Kagoma na kaba vizuri.
Ura.
Kwa so far Simba kucheza na Azam, Simba tunaenda kuchukua kombe kiwepesi. Ndio maana sisi tulimtaka Yanga ili tujiulize.
Lakini pale Azam Complex ulitoa sare pale kama unakumbuka. Mchezo mcheza nao.
Kwa Simba sasa hivi mchezaji yote ya timu yote ambayo tutakutana nayo tutaiadhibu. Of course, hata tupeleke kombe la dunia bado tutafanya vizuri. Ndio maana nakwambia hawa Azam wameingilia show ambayo iwahusu. Azam tutamuonea, sisi tulimhitaji Yanga. Azam wana ubavu wa kucheza na Simba. Unapoizungumzia Simba sasa hivi ni timu ambayo hakuna timu yoyote ambayo inaweza kukutana na Simba kwa sasa hivi ikatoka salama. Bado Simba tutakuwa bora.
Gari limewaka.
Kabisa, kabisa.
Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam kule Guantanamo wenyewe wanaita hivyo, New Amaan Complex. Unaiona kweli Azam nao ikijidhihirisha ubora wake ama kuendeleza pale walipoishia kwenye mchezo wa jana
Hebu ambie, nimeona mashabiki wenzangu wote wa Simba wanafurahia hili jambo kwamba Yanga tayari wanasema kwamba kaishiwa power.
wa Simba?
Brother, nyie hamjui vizuri Yanga. Yanga ni timu ambayo kwanza wanapoiletea dharau, ndio maana siku zote mimi wanaheshimu Yanga. Wanapoiletea dharau wanakuja kama nyumbu. Alafu hata kwenye takwimu hawa wafungwi mara mbili.
Sio kama ubora wao umeshuka kidogo?
Hapana, hapana. Hawa Yanga sasa ukitaka kuona Yanga imeshuka ubora, hebu tusubiri Jumatano. Tusiongee maneno tukamaliza. Jumatano sio mbali. Haya Yanga wanapokuwa na hasira wanakuwa ni watu wengine kabisa.
Kwa unaiona Azam kaenda kuchapika siku hiyo.
Kabisa kabisa. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, kunguru anapomnyia binadamu sio kwamba ya shabaha anabahatisha. Yanga kumfunga Azam kumfunga tena Yanga, ili swala liwezekani. Hebu nitumie fursa hii kwambia kama kuna shabiki wa Simba yoyote atakayeamini au atakayeamini kwamba tutaweza tukamfunga Yanga, anaweza akamfunga, yani Azam anaweza akamfunga nani? Yanga mara mbili. Mimi niko tayari kumpa 200,000. Na hii 200,000 hapa hii.
Eh?
Umeona hii? Hii hapa inatoa kwa shabiki wote wa Simba ambaye atakayeamini, na kwa pia Mungu atakayeamini kwamba Yanga atafungwa mara mbili, mimi niko tayari kutoa 200,000.
Naye akatimia.
Hii hapa.
Pacha wa Simba.
Na kwa pia Mungu hii hapa hii. Shabiki wote wa Simba atakayeamini kwamba Azam anaweza akamfunga tena nani? Yanga tarehe 24.
Tarehe 24.
Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, tunatamani kumuona Yanga anafungwa. Of course mashabiki wa Simba itakuwa in favor, lakini Yanga afungwi mara mbili. Yanga afungwi mara mbili. Brother, mimi nimeamua kutoa 200,000 kwa shabiki yote ambaye atakayeamini Azam atamfunga tena Yanga. Brother, hii 200,000. Yeye aekejiwe.
Wewe unaektia 200.
Mimi nitaweka 200,000 na pa Mungu wallahi, sio kama anaongea masiala, naweka hii 200,000. Atakayeamini tu. Brother, hawa Yanga wana machungu. Hawa Yanga nimeona wamekasirika. Mashabiki wao, viongozi wao, management yao, ili jambo hawajalipenda, limewaumiza. Na ndio maana nasema ili Simba si tuwe bingwa, inabidi Yanga afungwe na Azam.
Tunatamani, lakini sasa matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Siku zote mimi nimenyoka hivi. Yanga kumfunga Azam ni jambo ambalo haliwezekani. Ili jambo gumu.
Yanga kumfunga Azam ama Azam kumfunga
Yaani hawa Azam kumfunga Yanga ni jambo gumu.
Ndio.
Japo sisi wana Simba tunatamani, lakini sasa matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Bado Yanga anaenda kuwa bora, anaenda kumwadhibu huyu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kwa staili hiyo wanasimba wengi wanasubiria Azam ndiye anaweza kumstopisha Young Africans kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Unaona kwamba haiwezi katokea na pengine akatoa ubingwa mbele yenu kabisa kwa alama mbili.
Hebu kwanza waambie mashabiki wote wa Simba, matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Brother, mimi mwenyewe hapa shangwe ambayo nimepanga kwamba tukipata ubingwa msimu huu mimi nitachinja ngamia. Of course, furaha ambayo nitakayokuwa nayo mimi nitachinja ngamia kabisa, watu wenye supu.
Watu wanywe supu.
Lakini sasa unapoiangalia Yanga hawana historia kufungwa mara mbili. Hebu angalia kwenye takwimu, kwenye statistics, kwenye kila kitu. Yanga anapopoteza dabi, anapokuja mechi ya pili anakuwa na watu wengine tofauti. Jana nimemwangalia engineer alipokasirika, hususan hata mashabiki wa Yanga nao pia jinsi gani walivyovurugwa. Hii mechi wanaitaka.
Pata sare hawezi kupata Azam.
Azam akifungwa magoli mawili washukuru Mungu.
Kwa kuna kiama kinawashukia.
Kabisa, kabisa. Azam wamejitafutia matatizo. Azam wanaenda kuchinjwa huku. Ah, kabisa. Huu ni ukweli mchungu unavyoongea hivi, mashabiki wenzangu wa Simba wanielewi, lakini siku zote ukweli huwa mchungu. Hawa Yanga bado wana timu bora. Na mimi nitashangaa nikiona mashabiki wa Yanga wanatoana mchezoni.
Pacha, umekuwa tofauti sana na mashabiki wengi wa Simba kuonekana ukiwa sifia Young Africans na kubali kile ambacho anakifanya ama kukubali ubora wao, tofauti na mashabiki wa Simba ambao tumewazoea akisema kwamba sisi Young Africans apigwe tu liwalo na liwe, wachawi wao ndo sisi, kila mtu anaongea hivyo. Hii kwako imekuwaje?
Oya mwanangu, ujue mimi siku zote huaga naongea uhalisia. Nachaga muda mwingine mapenzi yangu ya Simba naamua kunyoosha. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Azam amefungwa mara nyingi sana na Yanga. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, Azam kumfunga Yanga ni sawa sawa na kunguru kumnyia binadamu.
Ndio.
Kwamba sio kwamba ana shabaha, nikabahatisha tu. Yanga ni mwanaume, Azam ni mvulana.
Ndio.
Mashabiki wote ambao wanaomaliza maneno, mwisho wa siku wataona aibu kabisa.
Aibu watu wana. Sawa.
Wataona aibu.
Lakini kwa upande wa Yanga pia na kibarua dhidi ya Chobwedo. Kwa hiyo pia unaiona game ambayo inaweza kuwa ngumu, labda pengine anaweza kadondosha alama kwa faida ya Simba sasa hapa.
Hiyo ni mechi nyepesi bwana. Hiyo mechi nyepesi.
Duru la kwanza anaweza
Huyo hawezi kumzuia. Hiyo ni mechi mashabiki wote wa Simba tunaitegemea ni mechi ya Azam kabisa, lakini mechi ya TRA ni mechi nyepesi.
pekee.
Yanga anaenda kujiokotea tu hapo. Kama mwembe wa uani anaingia anachoma. Mashabiki wengi tulisema kwamba Yanga ataenda kudondosha alama wapi? Kigoma. Ndio mechi ambayo tulitegemea. Lakini mechi na Mashujaa, lakini mechi ya TRA ni mechi nyepesi kwa Yanga. Mechi ambayo tunamtegemea Azam. Lakini sasa Yanga tayari kashadondosha, kashafungwa na kwenye CRDB, hawezi kubali kufungwa mara mbili. Bado Yanga anaenda kuwa bora.
Okay, sawa, hapo nishakuelewa kwa maana laiti kama Azam angefungwa kwenye CRDB ungeiona mechi ngumu kwenye ligi kuu ya tarehe 24 hiyo.
Kabisa, kwa sababu ujue hebu kuna watafiti ama kuna watu wa takwimu. Yanga alifungwa mechi ipi mara mbili mfululizo hususan katika derbies? Hakuna. Yanga anapofungwa mechi hii, mechi inayokuja anashinda. Na hakuna mtu yote ambaye wa soka ili jambo alijui. Na ndio maana nasema tukiongea tubakishe maneno, tusiongee maneno tukamaliza.
Ndio.
Jumatano sio mbali, baadaye tutaona aibu.
Sawa, mchezo wako dhidi ya Mtibwa Sugar ndio unaofuata mbele yako. Unaweza ukazungumza vipi huo mchezo?
Sasa ukiangalia Simba kwa sasa hivi mechi zote sisi tutashinda. Hakuna timu ambayo inaweza katuzuia. Unapoizungumzia Simba kwa sasa hivi jinsi wanavyocheza, huyu kocha Beka ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona jinsi anacheza na force number 9, anacheza Kagoma mbele, kuna pembeni kuna Mpanzu, yeye kuna Neo Maema, kuna Rasinkante, kuna Chama. Hawa ni wachezaji ambao kila mmoja anatengeneza na kila mtu ana uwezo wa kufunga. Unaweza kuona kuna yule Chama, Unaweza kuona Neo Maema, wote hawa ni ya creativity, wanatengeneza vizuri nafasi. Unaweza kuona ni wachezaji ambao wanaweza kupiga mbali, wana kila kitu. Kwa so far nikiangalia Mtibwa ni timu ambayo haina ubavu wa kuizuia Simba. Mimi naona tunaenda kuchukua pointi 3 kiwepesi tu. Hizi mechi zote ambazo zinazobakia, of course Simba tunashinda, timu yetu ishajipata.
Sawa, lakini nikurudishe nyuma kidogo tu kwa upande wa Young Africans. Juzi kati kulikuwa na picha ambazo zina trend kwamba pale Jangwani kuna vifusi vinawekwa kwa ajili ya uwanja wa Young Africans ambao walizungumza kwamba unaweza ukajengwa na kandarasi ya lamani, pia kila kitu kipo tayari. Kwa kweli unaliona likitimia kama mshabiki wa Simba sasa?
Ule uwanja unajengwa. Ule uwanja ni swala la muda tu. Uwanja unajengwa. Hakuna hadi yote, ndio maana nakwambia. Kwanza ukiniuliza mimi nitakwambia GSM ni kiongozi bora. Hakuna kauli ambayo siyesema asiitekeleze. Aliposema Yanga bingwa wajao mabingwa. Yanga walikuwa mabingwa, ndio maana alitamka kwa mdomo wake kwamba Yanga watajenga uwanja.
Yanga bingwa.
Of course hata kwenye makubaliano maalum, ule mpango mkakati uliofanyika Jangwani, GSM alikuwepo na yeye aliwasalimia wananchi akasema nipo msijali brother, ule uwanja utajengwa, ni swala la muda tu.
50-50 vipi? 50 kwa 50.
Tajiri anabaya, tajiri apepewe, tajiri ana tamaa. Angetaka angeweka asilimia 30 kwa 70 kama sisi, lakini kaeka 50 kwa 50. So far maana yake nini? Yanga wapate na yeye apate. Ukiniuliza mimi, ligi yetu ya NBC Premier League isingefikia hapa namba 5 I think kwa ubora, namba 6 sasa hivi kasoro GSM.
Namba 6 sasa.
GSM ni kiongozi bora. Ndio maana nakwambia uongozi wa Yanga ni bora kuliko uongozi wetu sisi. So far ameibeba ligi yetu kwa mabegani.
Licha ya kuwa mnasema au mashabiki wengine wa Simba wanasema kwamba amedhamini timu nyingi ambazo zipo katika ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo Young Africans inakuwa kama sababu ya kujiokotea pointi kwao. Wewe kwako hilo hujaliona ama unakataa?
Au wanaosema hivyo hawajui mpira hao. Unaweza kuona sasa hivi wawekezaji waliofanya, sasa hivi wanapocheza Coast na Yanga huwezi kutabiri nani anakuwa anapata matokeo. Kila timu ina, yani kwamba sasa hivi anachukua ubingwa, anachukua kwamba kwa uwezo wake. Simba anacheza vizuri, Yanga anacheza vizuri, hata Azam naona jana na wao wamecheza vizuri. Kwa hiyo so far ligi ina ushindani, na ndio maana ligi yetu imeenda namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo anayezungumza maneno kama hayo, huyo ana mpango wa kudodosha ligi yetu. Huyo apuuzwe. Sio mtu wa mpira.
Sawa, ukiniuliza mimi sasa basi la Simba Irizar mimi sijaliona. Wewe kama mshabiki ambaye pengine unaweza ukawa una ukaribu sana zaidi na Simba, labda umeliona basi.
Ile bwana, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu mimi nimesikitika wanalipromote ile gari. Mimi ningemuelewa vizuri huyu bosi wetu,
Jayrutty.
huyu tajiri wetu, angesema bwana, mimi na uwezo wa kuleta gari lakini sina uwezo wa kuleta gari jipya. Mimi uwezo wangu wa kuleta gari used. Hii mijadala yote isingekuwepo. Lakini kitendo cha kwamba unatuletea gari, ukatuletea gari ambayo injini yake
Tumika.
imetumika kilomita 1,700,000. Of course hii ndio inaleta mkanganyiko. Watu wengine wanahoji wanaonekana wasaliti. Watu wengine wanahoji wanaonekana hawa sio wana Simba. Brother, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Unapozungumzia Simba ni taasisi kubwa. Unapozungumzia Simba tunakaa meza moja na Al Ahly, Wydad, ikiwemo hata Mamelodi Sundowns kujadiliana. Mimi sitaki niamini kwamba hizi timu zote kubwa inatumia gari ambayo tayari ishatimia kilomita 1,700,000. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kutokana na taasisi ya Simba, kutokana na ubora tuliokuwa nao, tulistahili kupata gari jipya.
Irizar mpya kabisa.
Na kabisa.
Sawa, lakini kwa uchache sekunde 2, 3 au 4 juu ya usajili, unaona maboresho yote kuelekea msimu ujao 2026 27 kwa upande wenu Simba?
Lazima tu kuna maboresho tufanye. Unaweza kuona tuna namba 9, kuna baadhi ya wachezaji pale tuta cancel.
Namba 9 mnaye.
Namba 9 kwa sababu haiwezekani ukawa namba 9 ambaye haanzi. Mchezaji tunakulipa milioni 30. Tena tumekutoa idadi. Milioni 30 plus, alafu unaanzia benchi. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hawa wachezaji wa kigeni wote hawa ambao wanaanzia benchi, watu wachane nao. Haiwezekani mchezaji ambaye unalipwa milioni 40, milioni 30 alafu unawekwa benchi na Kagoma. Na ndio maana nilizungumza sehemu fulani, lile gari la Aliwemba tumnyang'anye apewe nani? Kagoma.
Sasa si mchezaji wa bosi.
Kabisa, kwa sababu haiwezekani mchezaji tunakulipa kila kitu, ikiwemo tunakukatia hadi kodi, Tunakuwa milioni 30 plus. Alafu we mchezaji ambaye Kagoma anakuwa bora zaidi yako.
Na bilioni 2 ndio ilitumika kumsajili.
Of course, na ndio maana nasema mimi nitashangaa nikiona wachezaji wote ikiwemo hata Uremba anakuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Ana wachezaji ambao wakupiga katika ile pangusa pangusa.
Piga chini.
Jina la nani Innocent Liemba ndio liwe la kwanza kabisa. Nabi Kamara liwe la pili.
Sawa, shukrani sana.
Asante.